Anauliza Muislamu, anasema, anauliza kuhusikana na swala. Kuna hadithi inasema hana sala yule mwenye kusali nyuma ya imamu kwenye safa peke yake. Je, kama umefika masjid umekuta wako kwenye tahiyatu ya mwisho, unaanza safa ya pili, sala inakwisha, umebaki peke yako, sala huna, sala hiyo utailipa? Swali zuri, liko na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, je, mtu akisali nyuma ya sofa peke yake sala au anasemaje yule mwenye kusali nyuma ya imam safa peke yake, je, kama umefika? Naam. Almuhimu, hicho ndio kipengele cha kwanza. Mtu amesali rakaa nzima peke yake nyuma ya swafa peke yake, hicho ni kipengele cha kwanza. Ama kipengele cha pili, hiyo swala inakuwa vipi ya kwake, hasa katika hii picha alipouliza, hasa hii picha aliyoiuliza, anasema kwamba mimi nimefika tu, imamu yuko kwenye tahiyatu, sasa nimeikaa tu chini, labda nategemea atakuja mtu akatoa salamu, sala inakuwa vipi? Hicho ndio kipengele cha pili cha swali lake. Kipengele cha kwanza, naam, mtu ukisali sala au rakaa nzima peke yako nyuma ya swafu, hiyo rakaa haipo, utairudia. Hiyo ndo kauli ambayo ina nguvu kweli, iko na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yako wazi, kusema uyabadili, uyafasiri kinyume, uyatoe nje wake, kuna ugumu. Naam, wengi katika ulamaa waliyatoa kwenye uwinje wake, lakini kama gisi watu wa elimu wanatushauri qaida ambayo walikubaliana watu wa usul wanasema al-aslu fi al-kalami al-haqiqa, asili ya maneno ni uhakika wake, uwinje wake. Kwa hiyo kauli ambayo ina nguvu, inawafikiana na wahi, inawafikiana na herufi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu hana swala au naam, hana rakaa au swala hata nzima. Ukisali sala nzima nyuma ya swafa peke yako, mwanaume huna sala, hasha almar'a, isipokuwa mwanamke. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Wabisa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli khalfa as-saff wahdahu faamarahu an yu'ida salatahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu anasali nyuma ya safa peke yake, akamwamuru airejelee sala yake. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i, walipokea watano isipokuwa Nasai. Sheikh Al-Albani akasema ni hadithi sahihi kwenye Sahih Abi Daud 682. Na sio hadithi moja, ipo nyingine hata Imam Ahmad amepokea, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an rajulin salla khalfa as-saff wahdahu faqala yu'idu salata, wa hasana hadha al-hadith at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa mtu anasali peke yake nyuma ya safu, akasema arudile sala yake. Ipo hata nyingine hadithi ya Ali bin Shayban anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli khalfa as-saff fawaqafa hatta ansarafa ar-rajul faqala lah. Mtume aliwahi kumwona mtu anasali nyuma ya safa mpaka sala ikaisha. Mtume akamwambia istaqbil salataka fala salata limufrid khalfa as-saff, rudilia sala yako bana, sala yako haikubaliki sala ya mtu mmoja nyuma ya safa. Ni mwanaume tu hapa, mwanamke hapana. Allahumma tu labda ikiwa ni mwanamke kwenye jamaa ya wanawake, hapo ndipo kwa maneno, lakini sio swali liko hapo, swali liko kwa mwanaume. Na hadithi hii pia ni sahihi, alisahihisha alipokea Ahmad na Ibn Majah na Bayhaqi, na Ahmad akasema hadithun hasan. وقال ابن سيد الناس رواته ثقات معروفون, na Sheikh Al-Albani akaisahihisha. Kwa hiyo hii ndio kauli ya baadhi ya ulama, ingawa ni wachache, lakini inaonekana kwamba ina nguvu kweli, maana haki haijulikani kwa wengi au kwa wingi. Aya, kipengele cha kwanza kimetoka njiani. Cha pili, sasa hii sala yangu mimi sasa sio rakaa, mimi nimekuta imamu yuko mwishoni kabisa tahiyatu, nimekaa kwa sababu inavyo ulama kisi wanavyoelekeza, ukifika kwenye swala wako na sali, Safu zote zimejaa, wewe mguse mtu mmoja mabegani arudi nyuma, muwe wawili. Lakini sasa tayari wako chini, utamgusa nani? Atarudi mabegani aje chini, atarudi kinyume nyume, haiwezekani. Mimi nikafika nakaa sasa, imamu anatoa salamu, sala yangu vipi? Tunakwambia umediriki jamaa. Pako tofauti kudiriki rakaa na kudiriki jamaa. Jamaa inadirikiwa maadamu imamu hajatoa salamu, hiyo ndio kisi jamaa inadirikiwa. Tofautisha kudiriki rakaa na kudiriki jamaa. Kudiriki rakaa ni pale ambapo imamu utamuwahi kwenye rukuu. Ukimwahi imamu kwenye rukuu, hauko peke yako nyuma ya swafa, umediriki rakaa, hautairejelea, utailipa. Na umediriki na jamaa pia, kwa sababu kudiriki rukuu lazima uwe umediriki, kudiriki rakaa lazima uwe umediriki jamaa. Lakini sio lazima ukidiriki jamaa uwe umediriki rakaa. Mfano, ukimkuta imamu yuko kwenye tahia ya mwisho ukakaa, umediriki jamaa. Anasema Sheikh Said Sabiq, man adraka al-imama kabbar takbirat al-ihram, ukimdiriki imam wewe piga takbiratul ihram, wewe piga takbiratul ihram utakuwa ulimdiriki. Sawa? Kwenye hali yoyote yuko yeye maadamu hajatoa salamu, kwenye hali yoyote yuko yeye maadamu hajatoa salamu. Akaendelea anasema wala ya'tamid bi rak'a hatta yudrika ruku'aha sawa adraka ar-ruku' bitamami ma'a al-imam au inhana fawasalat yadahu ila rukbatayhi qabla raf'i al-imam. Kudiriki rakaa ni pale utamdiriki imam yuko kwenye rukuu, iwe umeingia mikono yako ikafika kwenye magoti, imam ndo akatoka, au wewe kuinama, yani uwe ulimdiriki imamu kwenye rukuu yote, au umemfuata tu kwenye rakaa au kwenye rukuu umemfuata imamu, wewe unaweka tu mikono yako kwenye magoti akafika na inuka, hapo umediriki, hapo umediriki. Sawa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha ji'tum ila salati wa nahnu sujud fasjudu wala, yani mkikuja kwenye swala na sisi tumesujudu, sujuduni na nyinyi, lakini ile raka hamuhesabu. Wa man adraka raka faqad adraka swala, na atakayediriki raka atakuwa amediriki swala. Mtume anakusudia utakuwa umediriki jamaa au umediriki rukuu. Kwa hiyo katika hiyo hali umeuliza, jamaa yako imekubaliwa, utalipa tu zile rakaa zote zilizopita, lakini jamaa yako umepata thawabu za jamaa ambazo zimekuja kwenye hadithi tofauti. Miongoni mwazo hadithi inasema kwamba mtu mwenye kusali jamaa ana ujira 25, ingine 27. Wallahu alam.